Kutokana na uwezo alionao binadamu, ameweza kuyabadilisha mazingira yake na kuvipa maana ya ziada vitu mbalimbali vinavyomzunguka. Hivi sasa mtu akiuona mshumaa au picha ya mshumaa mtandaoni, anaweza tafsiri ni nini kinamaanishwa kulingana na aina ya mshumaa huo. Hivyo mtu unaweza usiandike chochote na ukaweka mshumaa, watu wakajua wazi jambo unalomaanisha au lililokupata. Lakini je, tunafahamu kwa nini mishumaa hutumika? Yawezekana unajua mshumaa huu ukiwashwa unaashiria hivi, lakini je, unafahamu maana halisi nyuma yake? Video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Mathayo Manyovu. Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Mathayo Manyovu, tutaangalia kwa undani kuhusu mishumaa. Naomba niweke jambo moja wazi. Kusubscribe Bongo Fasta ni bure kabisa, hautumii hata shilingi na wala hautalipishwa pesa yoyote ya ziada. Hivyo tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Wale waliotuma maombi yao ya video nadhani wanajua kuwa tunashughulikia video moja baada ya nyingine. Okay, tuache maneno mengi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ili kuweza kufahamu kuhusiana na mishumaa, ni vema tukafahamu kwanza kuhusiana na moto mpaka ukafikia kuwa mshumaa, kwani licha ya udogo wa mshumaa haibadilishi ukweli kwamba ule ni moto na unaweza kuleta madhara katika namna ya kushangaza. Tangu zamani za kale mpaka sasa, moto umekuwa kipengele muhimu kwa maisha ya binadamu. Ushahidi wa kwanza kabisa unaojulikana kuhusu moto uliodhibitiwa ulianzia huko Israel karibu miaka 80,000 iliyopita. Aina za kwanza za moto unaoweza kusongeshwa, yaani mtu kutembea nao kutoka sehemu moja kwenda nyingine, zilitumiwa na Wamisri wa kale ambao walitengeneza taa na mienge kwa kuloweka fimbo ya mianzi katika mafuta ya wanyama yaliyoyeyuka. Mishumaa ya kwanza haikutengenezwa hadi karibu na miaka 3000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo na Warumi wa kale ambao walizamisha mimea ya mivunjo katika mafuta ya wanyama yaliyoyeyuka au katika nta. Katika sehemu nyingine ulimwenguni, watu walianza kutengeneza mishumaa kwa kutumia nta ya wadudu. Ni ngumu kuelezea wazi eneo halisi ambalo mishumaa ilitengenezwa kutokana na ukweli kwamba kila eneo walikuwa wakihitaji mwanga, hasa mwanga ambao mtu anaweza kutembea nao na kumulika. Hivyo jamii nyingi zilianza kutengeneza kitu kama mishumaa ambayo kadri siku zilivyozidi kwenda, maboresho yalizidi kuendelea. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Roma, mafuta ya olive yalikuwa chanzo pekee cha mwanga, kwani yalikuwa yakitumika katika taa za mafuta. Hii ilifanya yakawa adimu sana, hivyo wale wasiokuwa na uwezo wa kuyapata, kimbilio lao lilikuwa mishumaa. Baada ya muda huko Ulaya kulianza biashara kubwa ya mishumaa, na waliokuwa wakiifanya waliitwa chandlers. Watu hao walikuwa wakitengeneza mishumaa kutoka kwenye mafuta ya wanyama mpaka nta za wadudu. Katika karne ya 18 kulikuwa na biashara kubwa sana ya mafuta yanayotokana na nyangumi. Watu walikuwa wakienda kuwawinda viumbe hawa baharini na kuwaua, kwani walikuwa wakitoa mafuta mengi sana. Sasa nyangumi hawa walikuwa wakitoa nta fulani yenye mafuta iliyoitwa spermaceti ambayo ilitoka kwenye sehemu za kichwa cha nyangumi. Sasa hii ikaanza kutumika zaidi katika kutengeneza mishumaa. Kutokana na ukubwa wa biashara ya mafuta ya nyangumi, nta hii ilipatikana kwa wingi sana na kwa mara ya kwanza ikawezesha mishumaa kutengenezwa kwa wingi sana. Kama ilivyo nta ya nyuki, nta hii ya nyangumi haikutoa harufu mbaya ilipochomwa na ilitoa mwanga mkali zaidi. Hii ilikuwa faida kubwa iliyofanya mishumaa hii ikatumika kwa wingi zaidi. Hivyo mishumaa ya kwanza kabisa ya kawaida kama tuliyozoea hivi sasa ilitengenezwa kutoka kwenye nta hii ya nyangumi inayofahamika kama spermaceti. Utengenezaji wa mishumaa ulikuwa biashara yenye soko kubwa sana katika karne ya 19. Mnamo mwaka 1834, mtu mmoja aliyeitwa Joseph Morgan, mchuuzi kutoka Manchester, Uingereza, alibuni mashine ambayo ilileta mapinduzi makubwa katika utengenezaji wa mishumaa. Uzalishaji huu wenye ufanisi zaidi ulizalisha takribani mishumaa 1500 kwa saa. Kwa mujibu wa maneno ya Bwana James Morgan, alidai kwamba nikiwa na wanaume watatu pamoja na wavulana watano, mashine hii itatengeneza tani 2 za mishumaa ndani ya saa 12. Kugundulika kwa mashine hii kuliruhusu mishumaa kuwa bidhaa ya bei nafuu sana na wengi wakaweza kuitumia. Baada ya hapo yalianza kutokea makampuni mbalimbali yaliyokuwa yakitengeneza mishumaa ya aina tofauti tofauti. Ilipofika katikati ya karne ya 19, mishumaa ilianza kupoteza soko, na hii ni kutokana na kugundulika kwa njia nyingine za kupata mwanga kama vile matumizi ya taa za mafuta ya taa maarufu kama kerosene.
Lakini pia katika ulimwengu wa teknolojia tayari kulikuwa na wataalamu wanaohangaika usiku na mchana kuhakikisha wanapata njia ya kuutumia umeme katika kupata mwanga, na baada ya muda balbu zikagundulika, hivyo mishumaa ikakosa nafasi katika ulimwengu wa kumulika. Mambo yaliendelea hivyo mpaka ilipofika mwaka 1980 ambapo mishumaa ilianza kurudi sokoni kwa kasi sana, lakini si kama kifaa cha kuangaza bali mapambo. Katika miaka ya 80 kulianza kuzuka kwa mitindo mbalimbali ya kutumia mishumaa katika mapambo mbalimbali, na hapa ndipo tukaanza kushuhudia matumizi ya mishumaa hii katika maeneo mbalimbali ya binadamu, ikiwemo ibada, migahawani na hata majumbani. Na imani tumesafiri pamoja tangu mwanzo wa historia, na sasa tumefika katika eneo la kujibu swali letu la msingi: kwa nini mishumaa imekuwa ikitumika katika kuwakilisha mtu anapokufa? Kwa nini isingetumika bidhaa nyingine yoyote? Hebu tuanzie hapa. Licha ya kuwa na matumizi katika maeneo mengine mbalimbali, hivi sasa mishumaa au picha za mishumaa iliyo gizani zimekuwa zikitumika pale ambapo mtu au watu fulani wanakuwa wamefariki, na wengi wamekuwa wakitumia bila ya kufahamu sababu halisi ya kutumia ishara hiyo. Ni kawaida watu wengi kutojua, kwani ni utaratibu ambao umekuwa ukitumika kizazi hata kizazi tangu hapo kale sana. Inaaminika utamaduni huu ulianza kutumika katika karne ya 4 na ya 5 huko katika eneo la Macedonia, ambapo Wagiriki walikuwa wakiwasha mishumaa kwa siku 40 pale ambapo mtu anafariki. Walifanya hivyo wakiamini kuwa mwanga huo wa mshumaa unawafukuza majini na mashetani wanaoweza kumdhuru marehemu. Lakini pia katika jamii za Warumi nao pia walikuwa wakifanya hivyo kama njia ya kumwangazia marehemu katika safari yake ya ulimwengu mwingine. Huko Ulaya inaaminika utaratibu huu ulianzishwa enzi za wapagani. Hivi sasa watu wamekuwa na maana zao tofauti tofauti, lakini kubwa ni hii: mwanga unapowaka katika giza unaaminika kuwa tumaini jipya, kwani mwanga hufukuza giza. Hivyo watu wanapowasha mishumaa hii mtu anapofariki ni ishara ya kuwa na tumaini katika giza linaloendelea. Lakini wengine wamekuwa wakidai ni ishara ya kuonyesha hata wakati wa giza kumbukumbu ya marehemu itaendelea kuangaza maisha yao. Ukiachana na matumizi ya vifo, mishumaa imekuwa ikitumika katika ibada kumaanisha utakatifu au uwepo wa uungu, kwani mwanga hufukuza giza na mwanga unafahamika kuwa ni mwema. Hivyo mishumaa kuwashwa humaanisha giza halina nafasi mahali hapo. Kuna wengine wanatumia katika mapambo ambapo huweza kupendezesha macho na kuweka harufu nzuri, kwani kuna mishumaa ambayo inatoa mwanga lakini pia harufu nzuri. Na imani mpaka hapa umeweza kuelewa juu ya mishumaa. Mimi naitwa Justin Shedi. Heri ya mwaka mpya.